Kabla hujaanza effective diet na ulikuwa unatumia vidonge, ilikuwa kama kiasi gani kila unapopima?
Ilikuwa inaenda mpaka 18.
18.
Nilikuwa najisikia vibaya sana kwa kweli, yaani saa nyingine hata mke wangu alikuwa anajionea huruma, yani alikuwa ananiangalia tu akawa hanielewi. Lakini sasa hivi hata mwili wangu, kwa sababu tulisema zile picha niliyopiga hivi karibuni nikutumie, hata wewe mwenyewe unafurahi, kwa sababu nilikuwa na mwili mkubwa, lakini baadaye sasa hivi hapa nikawa dawa hizo zimesaidia sana, mwili umeisha na kilo zimepungua.
Eh, eh, eh. Mm.
Kwa hiyo sasa hivi napambana mwili punguze, nipo kwenye 78 hivi, kwa hiyo natakiwa nizipunguze zirudi kwenye 72, ndo wastani na mwili na urefu.
Kwa hiyo sasa hivi hautumii dawa.
Kwa hiyo sasa hivi nimeacha kutumia dawa, yaani nina muda mrefu tangia mwezi wa 4 mpaka huu wa
Mwezi wa 4 mpaka huu wa 10, miezi 6.
dawa, na kila ninapopima naona sukari inaendelea vizuri, haipandi.
Eh, eh,
Sipo mahali niliona hii sukari inajifanya yenyewe inajua sana. Kwa hiyo nikasema ngoja sasa nina miaka 50, lakini ukiniambia hapa tuanze kukimbia, usiangalie sana, naweza nikakushinda.
eh, ndio. Eh.
Mwanzo kule yani, hii hapana, nilikuwa nawaza mambo mengi sana, nikasema sasa hii itakuwaje, lakini baadaye nilipokuja kupata ushauri wenu nikaupima, nikaona kwamba ni msingi sana.
Ndio, ndio, ndio.
Nichague hii njia nione kwanza. Yaani nilikuwa nataka nilikuwa nafanya majaribio kabisa, yaani mpaka sasa hivi nijione kwamba niko vipi, kwa sababu sukari sinapima mwenyewe.
Mm. Mm. Ndio, ndio.
Mimi najua kipo mbele kipo, lakini kwa kweli sijui kama Mungu labda akanisaidia kwa kifo kingine, lakini kama ni cha sukari na matumaini kwa kweli, sio siri.
Eh. Mambo ni mazuri. Nikushukuru sana kwa muda wako ndugu yangu, nikutakie siku njema.
Nashukuru sana, nashukuru sana.